Bwana Yohana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Popote pale ulipo, nikukaribishe tena katika kongamano letu la kuvikwa nguvu rohoni, na leo ni siku ya pili ambapo tunaendelea na mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu ambayo yatakusaidia nguvu hii iwe juu ya maisha yako. Sema amen. Mpe jirani yako mkono, mwambie tena karibu katika nyumba ya Bwana. Na wakati naingia hapa, Roho Mtakatifu akaniambia watu hawa ili waweze kukutana na mimi kikamilifu na nguvu yangu itende kazi na waweze kuona mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yale wanayoomba au wanayowaza au wanayotamani au wanayoplani katika maisha yao. Siri ni hii. Siri ya kwanza ni hii. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii ina maana gani? Hii ina maana kadiri mtu anavyosikia ujumbe wa neno la Mungu, akauelewa, akaukubali, akaupokea, ndivyo amefungua mlango wa kukutana na nguvu kubwa. Sema amen. Kadiri unavyoamini sana, ndivyo unavyopokea sana na kirahisi sana. Kadiri ambavyo unakuwa na imani yenye mgogoro, ndivyo ambavyo unachelewa kupokea, lakini pia unapokea kwa tabu na kwa shida. Hujawahi kuona unamwekea mtu mkono mpaka wewe mwenyewe mchungaji au mhubiri anamsaidia yule mtu na nguvu za kimwili. Ndio maana kuna wakati watu unaweza kuwa unalalamika, jamani, yule mchungaji anaombea anakandamiza mpaka mtu anaanguka. Ni kwa sababu amekutana na mtu mwenye udhaifu wa imani, angalau anamsaidia kimwili. Lakini moyo wako ukifunguka, ukaunga network ya imani, hutahitaji kuombewa mpaka ukandamizwe, hutahitaji kuombewa mpaka usukumwe. Ni kugusa tu. Hizi sauti za watu ambao siwaelewi, nasema ni kugusa tu. Alafu mwambie mwenzako acha ushamba, uko nyumbani. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulielewa, shetani mara nyingi amefanikiwa kuzuia watu wasimuone Mungu. Kwa nini? Wanapotoka na kuanza safari ya kuja kanisani, anawagribu, anawakamata, wanaacha akili nyumbani, wanakuja na makopo tu kanisani. Mwambie mwenzako akili umeacha nyumbani au umekuja nayo? Kwa hiyo nakuta shetani anafunga akili yako, anaiacha nyumbani. Unakuja hapa, hata tunapozungumza neno la kukusaidia umezubaa tu, kumbe tunaongea na mtu ambaye hayupo. Mwambie mwenzako mimi niko hapa. Mwambie mwenzako niko hapa. Sema amen. Kwa nini ni lazima uwekeze moyo wako sana katika kusikiliza kinachofundishwa? Kwa sababu hutapokea nje ya kile ulichofundishwa na kile ulichoelewa. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Yaani kama hutaelewa kinachofundishwa hapa, hutapokea kitakachotolewa sawa sawa na kilichofundishwa. Na Mungu anapoachilia package, anaiachilia package kulingana na neno lake. Biblia inasema na ishara zikaambatana na lile neno. Neno gani? Lililofundishwa, lililosikiwa. Sasa usipolisikia neno linalohubiriwa hapa, hii ina maana ishara zinazoambatana na hili neno zitakupita. Piga kelele, sema Bwana usinipite. Hebu angalia katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu. Hapa najaribu kuandaa moyo wako ili ninapokufundisha uwekeze nguvu zako zote katika kusikia neno, sio kusikiliza, kusikia. Mathayo 13. Angalia huu unabii nisingependa uwe katika maisha yako, utimie kwenye maisha yako. Biblia inasema katika mstari ule wa 14, na neno la Isaya na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema.
Na ujumbe huu Yesu alikuwa anauzungumza, alikuwa anazungumza kwa habari ya Mafarisayo waliokataa au walioshindwa kumwamini. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na kwa macho yao na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Umenielewa shetani anachofanya? Anafunga moyo wako unakuwa mzito. Usisikie, usiconcentrate, usilipe, usipay attention kwa kile kinachofundishwa, ili muujiza unaposhuka unawashukia wale waliosikia na wale walioelewa. Anasema watu hawa masikio yao yanasikiliza lakini hayasikii, macho yao yanaona lakini hayaoni, kwa maana mioyo yao imekuwa mizito, wasije wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Aha, imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Kristo, mafundisho ya Kristo. Kadiri unavyosikia neno la Kristo, mafundisho, halafu moyo wako ukaelewa, kinachojengeka ni imani. Na imani ni sawasawa na MB. MB ambazo zinakuwezesha kuingia Play Store. Kwa wale mnaotumia smartphone mtanielewa. Play Store ni mahali ambapo unaweza kudownload application yoyote. Hauwezi kuingia Play Store ukadownload chochote kama una MB. Sasa imani ni sawasawa na MB, sawasawa na kifurushi cha MB ambacho kinakuwezesha kuingia katika ufalme wa Mungu na kudownload, kushusha aina ya baraka yoyote unayohitaji kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo kwa neno lake Bwana aumbe imani ndani yako, na imani hiyo ikusaidie kuachilia na kuvuta baraka zako zote unazotamani katika maisha yako. Usiposema amen, shauri yako, piga kelele, sema amen. Halafu siri ya tatu, siri ya nne ni kuchangamka. Ni kufanya nini? Kuchangamka. Shetani hata kuacha eti kwa sababu umekaa kanisani unatia huruma. Siku moja Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi, vukeni ng'ambo. Halafu wakati wako wanavuka katikati ya bahari, bahari ikawachafukia, wakawa katika hatari ya kufa. Maandiko yanasema Yesu akawaendea akitembea juu ya bahari. Alipowakaribia wakamwona, wakafikiri labda ni mashetani ya baharini, wakapiga yowe. Walikuwa hawajui hata kuomba. Maandiko yanasema wakapiga yowe. Na hii ni kwa sababu pia walikuwa hawajamuelewa Yesu. Unajua saa nyingine usipomuelewa Yesu, na huwezi kumuelewa Yesu kama wewe sio mtu wa kuzingatia mafundisho. Amen. Wakapiga yowe. Yesu akamwambia, jipeni moyo, changamkeni, ni mimi. Hajaanza kutuliza bahari, hajaanza kuzuia zoruba, hajaanza kuzuia mawimbi. Aliwaambia changamkeni. Kwa hiyo unapokuwepo hapa, hakikisha kwamba moyo wako ni moyo uliochangamka, na hiyo ndiyo dawa itakayokusaidia kukutana na Mungu jioni ya leo. Useme amen. Sasa wangapi, nione ni wangapi mko tayari, mnasema kabisa moyo wangu niko nao hapa, akili zangu niko nazo hapa, masikio yangu niko nayo hapa. Niongezee mic. Masikio yangu niko nayo hapa, niko tayari kusikia neno, imani iumbike ili ni download baraka zangu. Wangapi mko tayari kudownload baraka toka juu mbinguni? Sasa tuendelee na somo letu. Tangu jana tumeanza kujifunza somo lenye kichwa kinachosema kuvikwa nguvu rohoni. Kama kuna kitu ambacho kanisa linakihitaji kwa nguvu zake zote Ni uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Kwa sababu kadiri tunavyokaribia mwisho na kupata ushindi wetu, ndivyo vita vinavyokuwa vikali. Sasa kama vita ni vikali, hii ina maana tunahitaji nguvu ili tuweze kusurvive. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kama kuna hitaji muhimu ambalo kanisa linahitaji, basi kanisa linahitaji kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kanisa lolote au mtu yeyote asiye na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, maandiko yanasema huyo ni yatima. Huyo ni nani? Yatima. Sasa nisingependa ninyi hapa muwe yatima. Unapokosa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, wewe ni yatima. Yatima usiye na msaada, usiye na mtu wa kukutetea. Mimi ninao watoto wanasoma. Akichokozwa tu hata na mtoto mwenzake, breki ya kwanza, akifungua tu geti, baba, kuna mtoto mmoja kule shuleni ananichokoza. Kwa nini? Anajua kabisa baba yangu anaye nguvu na anaweza kunitetea. Nasema tunapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hapo tunatambua kabisa tunaye mtetezi wetu ambaye yu hai, ana uwezo wa kupigana na adui zetu wote katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa vizuri? Sasa jana tuliona Roho Mtakatifu anapotenda kazi katika maisha ya watu, anajidhihirisha kwa alama mbalimbali. Kwa mfano, unaposoma Biblia, Roho Mtakatifu ametajwa kwa alama mbalimbali. Na jana tuliona alama kadhaa. Tuliona alama ya kwanza, tumeona Roho Mtakatifu anatajwa kama upepo. Siku ya Pentekoste aliposhuka, alijidhihirisha kama upepo wa nguvu ukienda kasi. Biblia inasema ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Na ulipoijaza ile nyumba, kukawatokea ndimi za moto. Halafu wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu, maisha yao kufumba na kufumbua yakabadilika. Watu ambao walikuwa maskini, wasio na kitu, walikuwa wameacha kila kitu. Na unajua Yesu alipokuwa amekufa, hata baadhi ya wanafunzi walianza kujaribiwa, walianza kutamani kurudia kazi zao, maana waliona sasa mbona tumaini la kufanikiwa hamna. Na unajua kabla Yesu hajafa na kuondoka duniani, alikuwa amewaambia, ninyi mlioacha vyote mkanifata, mtalipwa mara 100 duniani, kisha mtapata uzima wa milele. Sasa Yesu amekufa, hayupo tena. Lile tumaini la kufanikiwa likawa ni kama linayayuka. Ndivyo ambavyo unapoishi bila nguvu ya Roho Mtakatifu, karibu kila kitu kwenye maisha yako utakuwa unaona ni kama kinayayuka. Utakuwa ni mtu wa huzuni, mtu wa kukata tamaa, mtu wa kuvunjika moyo, mtu wa kutokuona msaada. Lakini maandiko yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Ghafla kukawatokea kitu kinaitwa upepo. Walikuwa wameacha madirisha, sifahamu kama madirisha yalikuwa wazi, lakini upepo wa kimungu hata ufunge madirisha unaingia. Kulikuwa na kwenye mkutano mmoja wa Askofu Moses Kulola, kulikuwa na kiziwi mmoja aliwahi kushuhudia. Alikuwa hajasikia muda mrefu sana. Alipokuwa anashuhudia anasema, wakati maombezi yanafanyika nilikuwa nasikia upepo unaingia kwenye masikio yangu kwa kasi, unapuliza sana. Ghafla nikaanza kusikia kwa mbali kama mtu anasema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ghafla nikasikia masikio yangu yamezibuka. Nikasikia sauti kubwa kabisa. Maanake Roho Mtakatifu alishuka kwa njia ya upepo akamfungua masikio yake. Na katika wiki hii Roho Mtakatifu atashuka kama upepo wa nguvu ukienda kasi, na maisha yako yatabadilika na mateso yako yatakoma. Ameimba Pastor Yohana, siku za majaribu yangu, siku za mateso yangu zinahesabika, siku za taabu yako zinahesabika wiki hii tu, mpaka Jumapili zitayayuka. Usiyesema amen kwa nguvu na matatizo, nasema siku za mateso yako zinahesabika. Kuanzia leo mpaka Jumapili, mkono wa Mungu unaenda kugusa maisha yako. Hautabaki kama ulivyo.
Na nataka uamini kwa moyo wako wote. Na hiyo ndiyo siri. Sema amen. Nikawaambia Roho Mtakatifu anaposhuka kama upepo wa nguvu ukienda kasi, ule upepo wa nguvu ukienda kasi haukushuka tu bila maana yoyote. Haikuwa show wala haikuwa kitisho cha kuwatisha watu ambao wasioamini kule pembeni. Maana tunaona hiyo nguvu na kishindo hicho kiliposikika, Biblia inasema watu walitoka kila mtaa kuja kushangaa. Hiyo haikuwa maana halisi ya Roho Mtakatifu kushuka kama upepo wa nguvu ukienda kasi. Sema amen. Maana halisi ya hiyo nguvu kushuka kama upepo wa nguvu ukienda kasi ni kulitia kanisa uwezo wa kwenda speed katika kutimiza kusudi la Mungu lililowekwa katika maisha yao. Na tunaona kanisa la kwanza ambalo lilikuwa nyonge, lisilo na nguvu, lisilo na pesa, tangu hapo lilianza kwenda kwa kasi. Yeyote ambaye moyo wake umefunguka, nguvu hii itamshukia na maisha yake na mambo yake yote yatakwenda kwa kasi sana. Piga kelele, sema amen. Kasi. Kanisa linatakiwa liende kwa kasi. Na ndio maana Biblia inasema enendeni kwa hekima mkiukomboa wakati. Nini maana ya kukomboa wakati? Maana yake usifanye mambo kizembe, usifanye mambo kivivuvivu, usifanye mambo kinyatanyata kama kinyonga. Fanya mambo kwa speed, lakini ukiwa na accurate. Yaani hiyo speed sio speed ya kipumbavu. Maana kuna wapumbavu wanaenda kwa speed wanakufa. Lakini speed na uwezo wa Roho Mtakatifu unapokuwa ndani yako, unakuwa na speed na unakuwa na accurate. Haleluya. Unakuwa na speed na umakini. Accurate ni nini? Usahihi. Yaani speed yenye usahihi. So unakuwa na speed ya kufungua biashara baada ya wiki chali. Yaani hiyo speed ya Roho Mtakatifu ikianzisha biashara ndani yako, hiyo biashara inaenda tu, hiyo biashara inaenda tu, hiyo kazi inaenda tu. Na ndio maana hata watu waliooa kwa spidi ya Roho Mtakatifu, ndoa zao zilisimama, ndoa zao zilidumu, ndoa zao zilikaa, ndoa zao zilistahimili, zilipita milimani, zilipita mabondeni, zilipita kwenye vichaka, zilipita kwenye miba, bado zipo zimesimama. Kwa nini? Zinatembea na spidi ya Roho Mtakatifu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba spidi ya Roho Mtakatifu iendayo kwa kasi lakini yenye umakini, kwa jina la Yesu. Kama unaamini hayo, piga kelele, sema amen. Sema amen. Speed. Speed lakini kwa umakini. Sio speed ya kijinga. Ni speed ambayo imewekwa, imetengenezwa. Ikiwa ndani yako kila kitu kinaenda sawa. Sema tena amen. Lakini tukasema pia Roho Mtakatifu anaposhuka kama upepo, upepo unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu kurejesha uhai wa kanisa. Uhai wa kanisa. Biblia inasema kwa kuwa mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Kwa kuwa mimi Yesu ni hai ndani ya Baba yangu, ninyi nanyi mtakuwa hai ndani yangu. Na tuna uhakika Yesu anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu aliyeachilia kwenye maisha yetu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alafu ninapofundisha niangalie, usiangalie chini wala usiangalie paa wala usiangalie kisogo cha aliyekaa mbele yako. Niangalieni mimi. Paulo alipomkuta yule kiwete pale mlangoni, alisema tutazame sisi. Maana kiwete alikuwa anatazama mifuko, wakamwambia tazama hapa, maana tulicho nacho tutakupa, na tulicho nacho kina uwezo kukuinua, kina uwezo kukuponya, kina uwezo kufungua. Haleluya! Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafanya eye contact na mhubiri, kwa sababu mimi ninapohubiri kila kitu ninachofanya hapa kinawakilisha ujumbe wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu maneno ya Mungu sio tu yale ninayotamka, hata the way ninavyofanya mikono, kuna namna utakuwa unapokea kitu.
Kuna nguvu nyingine itakuijia na kukuponya kwa kufanya mkono wangu tu ti, utasikia kuna kitu kinakugusa. Lakini unapoinamisha kichwa, manake unafunga uwezo wa kupokea. Kama unapokea piga kelele, sema amen. Kwa hiyo tukasema Roho Mtakatifu anaposhuka kama upepo, kama vile aliposhuka siku ya Pentekoste kama upepo, hiyo inamaanisha upepo ni uwezo wa Roho Mtakatifu kurejesha uhai, uhai wa kanisa ambao ulipotezwa na mwanadamu wa kwanza. Maana mwanadamu wa kwanza alikuja akashindwa, lakini mwanadamu wa pili Yesu alikuja akashinda, na ndiye ameahidi kumwachilia Roho wa uzima. Sema nakuhitaji Roho wa uzima. Sema tena nakuhitaji Roho wa uzima, na uwe juu ya maisha yangu. Na navyoendelea kuhubiri Jumapili asubuhi tutahitimisha kwa wimbi kubwa kubwa la nguvu za Roho Mtakatifu ambalo litafanya maisha ya watu wengi hapa kubadilika, na watu watakushangaa, watasema huyu siye fulani tunayemfahamu siku zote, mbona mambo yake yamebadilika hivi? Sema amen. Sema tena amen. Alafu tuko live, mwambie mwenzako tuko live. Alafu mwambie usiogope kuwa live, maana wewe ni taa ya ulimwengu. Hakuna taa inayowashwa ikawekwa uvunguni, inawekwa juu ya meza. Kwa hiyo unaposikia neno la Bwana linakugusa, usiogope kusimama kana kwamba unaogopa kuweka taa juu ya kiwango. Iweke juu. Kadiri unavyoiweka juu inatia nuru. Mapepo yanakimbia, giza linakimbia, mauti inakimbia, mikosi inakimbia, balaa inakimbia, laana inakimbia, uzima unaingia. Piga kelele. Yeah. Amen. Lakini pia tukasema Roho Mtakatifu anaposhuka kama upepo, upepo unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu kuwavika watu wake uwezo na nguvu za kuwasaidia kusimama imara katika imani. Kuna watu wanatembea katika maisha yao ya wokovu kwa kutegemea misimamo ya watu wengine. Kwa mfano, mtu hapa akiokoka, kama hajapokea uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu za kumsaidia kusimama imara katika imani, akarudi nyumbani, akatangaza msimamo wa kuokoka kwenye familia, kwenye boma, alafu watu wale wa boma wakaenda kinyume, wakasema hatutaki kusikia mambo ya ulokole kwenye hii nyumba. Kimya, kama unataka kuishi kwenye boma hili, hatutaki kusikia ulokole. Lakini kama unataka kuwa katika boma hili kwa amani, achana na ulokole. Kama hajavikwa nguvu rohoni, uwezo wa Roho Mtakatifu wa kumsaidia kusimama kwa miguu yake ya imani, anafyata mkia. Fiu. Ukimpigia simu, mpendo, mbona hatukuoni tena? Oh, nimepigwa marufuku na boma. Nasema nguvu hii inapokuwa ndani yako, boma halitakuzuia, familia haitakuzuia, ndugu hawatakuzuia, mjomba hatakuzuia, mume hatakuzuia, baba hatakuzuia, yeyote hatakuzuia. Maana utakuwa umepewa speed, lakini utakuwa umepewa msimamo wa kusimama imara, na Bwana atakusimamisha mahali pa juu penye nafasi. Kama unanielewa, punga mkono. Punga mkono tena. Sasa tuendelee mbele. Lakini tukasema pia huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu kuwazaa watu wake mara ya pili. Roho Mtakatifu ana uwezo unaoitwa to regenerate, regeneration. Anaweza kukuregenerate, kukuumba tena. Unajua binadamu wa kwanza aliumbwa akaharibu lile kusudi la uumbaji.
Lakini sasa Mungu aliahidi kuyaumba na kuyafanya mengi mambo yote kuwa mapya. Punguza roho kidogo na nusu. Kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Na watu wanaumbwa wapya saa hii, watakaoingia katika nchi mpya na mbingu mpya. Hawataingia wanadamu wa kale. Maana Biblia inasema mwanadamu mwenye tabia, umeipunguza sana, mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea wala kuyakubali mambo ya Roho wa Mungu. Yaani unapokuwa una tabia za kale, tabia za Adamu aliyeanguka katika bustani ya Edeni, kama unazo hizo tabia, sahau. Sahau, sahau kuona mbingu mpya na nchi mpya, bali wataingia wale tu waliotakaswa kwa damu ya mwanakondoo na kuumbwa upya kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana sio wengi, kwa sababu watu wengi wana tabia za kale. Mwambie mwenzako una tabia ya Roho Mtakatifu au ya kale. Saa nyingine hata ninavyohubiri kwa nguvu hivi, nahubiri kwa upako, hata ujisikii kusisimka, hiyo ni dalili kwamba wewe ni mtu wa kale. Hebu niangalieni nione watu wa kale mko wangapi hapa. Yeah! Alafu ninavyozungumza hivi ukisikia moyoni unakasirika, elewa kabisa huyo sio wewe unayekasirika, ni yule mtu wa kale ambaye anaitwa tabia za kibinadamu, tabia za asili. Na huyo mtu hawezi kuyakubali mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwake yanaonekana ni upuuzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja ili atuumbe tena. Ni wajibu, ni jukumu lako kumruhusu, kwa sababu hatavamia kama jambazi. Atataka kitu kinaitwa permission, ruhusa. Ndio maana mwenyewe anasema katika kitabu cha Ufunuo, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu, maanake akikubali akafungua moyo wake, nitaingia kwake, nitakaa kwake, nitakula naye, nitalala naye, nitatembea naye, nitambariki, nitamuinua, nitamfanyia mambo makubwa makubwa kabisa usiyoyajua. Kwa nini? Inategemeana na jinsi ambavyo umesikia sauti yake, halafu umefungua moyo, halafu umempa nafasi. Mwambie mwenzako umempa nafasi kiasi gani? Kuna mwingine unaweza ukaenda kwake akakuruhusu tu kwenda kuingia tu sebleni, hata choo cha family usiingie. Ukimuuliza nauliza maliwatoni, anakupeleka choo cha nje, maana anakuona wewe ni mtu usiye type ya kuingia kwenye choo cha familia. Sasa Yesu anataka akija nyumbani kwako aingie chumbani, aingie chumba cha watoto, aingie chumba kingine cha watoto, aingie mpaka chooni, aingie mpaka store. Mwambie mwenzako anataka aingie mpaka store. Angalia umeweka nini. Kuna wengine wana roho mbaya kwenye store zao, wameficha sumu. Akija mgeni wasiyemkubali wanaenda kuichukua sumu. Akikupa tu chakula umeisha. Anataka aingie mpaka store ya moyo wako, aone umeweka nini. Kama una mawazo machafu atayatoa. Kama una mawazo ya kijinga anayatoa. Kama una mawazo ya chuki anayaondoa. Kama una kiburi anakiondoa. Kama una hila anaondoa. Anasafisha kwa damu yake mwenyewe, anakutakasa, unakuwa safi. Kama unatamani Yesu aingie ndani ya moyo wako, aingie kila mahali, simama useme Yesu karibu. Na ukimruhusu, unajua shetani huwa anatudanganya. Anafanyaje? Anatudanganya kwamba tukimruhusu Yesu achukue kila nafasi kwenye mioyo yetu tutapata hasara. Na ndio maana yule kijana aliyekuwa tajiri sana alipomwendea Yesu, nifanye kitu gani ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu alimwambia, unazijua amri? Ndio, nazijua zote. Akamwambia umepungukiwa kitu kimoja. Maana Yesu alitaka aingie kwenye chumba chake cha hazina.
Chumba chake cha pesa. Kuna mtu ameokoka kabisa, lakini inapofika kwenye eneo la pesa, mimi ni mchungaji, nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 10 na nimekutana na watu wa aina hiyo sana. Siku umeitisha mchango, ndio siku anakata mguu kuja kanisani. Elewa kabisa huyu hatofautiani kabisa na yule kijana tajiri ambaye Yesu alimwambia kauze vyote ulivyo navyo uwagawanyie maskini kisha njoo nifuate. Akasema chumba changu cha mali hutaingia Yesu, nenda na mambo yako. Na yeye akaishia na mambo yake. Sasa Yesu anataka umwachie rumu zote. Mwambie mwenzako rumu zote. Mwachie Yesu. Mwambie mwenzako mwachie rumu zote. Sasa leo tunaendelea mbele. Alama ya pili ambayo inatajwa katika Biblia ya Roho Mtakatifu ambayo inahusishanishwa. Kiswahili na nyewe msije mkafikiri ni Kiingereza tu ndio kigumu. Kiswahili nacho ni kigumu. Ambayo inahusishanishwa. Ngoja mama nisaidie, maana ndo msaidizi wangu. Hem sema inahusianishwa. Hem tumpigie mama makofi. Unajua kuna makabila ambayo kuna baadhi ya maneno hayawezi kutamka. Kuna wengine ara wanatamka elo. Kaona Arabuni watasema alabuni. Sasa alama ya pili ambayo inahusishwa na utendaji nguvu wa Roho Mtakatifu ndani ya muumini ni alama ya moto. Hebu sema moto. Moto. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema mara baada ya ule upepo kushuka na kuijaza ile nyumba waliokaa pale, kukawatokea ndimi za moto uliogawanyika ukamkalia kila mmoja wao. Kukatokea ndimi za moto zilizogawanyika zikamkalia kila mmoja wao. Ni maombi yangu na dua yangu nimuombayo Mungu mbele zake kwamba siku ya hitimisho la kongamano hili zitokee ndimi za moto zikae juu ya maisha yako unayetamani. Nasema hiyo ndimi ya moto ikae juu ya maisha yako, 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 na maisha yako yakabadilike. Ubarikiwe sana hata unayesimama. Sikiliza nikueleze, unaposikia neno la Mungu ukaitikia kwa kusimama, hapo kuna kitu kikubwa sana umefanya katika ulimwengu wa roho. Baba yako hawezi kukutamkia baraka umekaa, yeye amesimama. Hiyo ni kukosa adabu. Tena wenzetu walienda mbali kabisa walipomuona Samuel anakuja katika ule mji wa Daudi, katika ile familia ya Yesu. Nasema wazee wa mji wakamlaki wakitetemeka. Tumeona mgeni anakuja, Masihi wa Bwana. Sasa leo hapa tumededicate wiki hii, ni wiki ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anathibitisha na anasema neno la kinabii kwa kinywa changu kwamba mpaka hitimisho la semina hii ndimi za moto zitagawanyika na zitakukalia umezubaa. Si mbingu zinashangaa? Yaani sio mbingu zinashangaa, shetani mwenyewe anashangaa. Anasema hivi, huyu ni kiumbe wa wapi? Sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema kukawatokea ndimi za moto, ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Moto huu ukishuka juu yako, hautazungumza Kiswahili, hautaomba Kiswahili, hautamtukuza Bwana Kiswahili, hautanena Kiswahili. Biblia inasema moto ulipokaa juu ya kila mmoja, pale pale wakahama. Kama walikuwa analog wakaingia digital, wakaanza kuona live bila chenga, wakaanza kuona picha inaitwaje hizo picha za kidigitali?
DH, inaitwa DMHI, nafikiri kitu kama hicho. Yaani ni picha quality, high definition, yani picha kali. Zile ule mfumo wa analog tulikuwa tunaonaga TV zinachenga chenga zinafanya hivi. Lakini unapohamia digitali, maana yake umekamata, umeconnect network, ile ndimi ya moto ndio kama antena ya kimbingu. Inakaa juu, na ndio maana antena inayokamata vizuri haikaagi ndani. Inakaa wapi? Nje ya paa la nyumba. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaposhuka kama moto, ule ulimi wa moto wake unakaa juu yako. Taa una connect na ubongo wako mpaka mbinguni, mpaka akili yako inahisi hapa kuna Mungu, mawazo yako yanahisi hapa kuna Mungu, mpaka nywele zinasimama hapa kuna Mungu, mwili wote unatetemeka hapa kuna Mungu. Hiyo nguvu ikushukie mpaka nywele zako zisisimke, mpaka moyo wako utetemeke. Nakumbuka siku nimeshukiwa na nguvu hii, niliona ni kama nimeunganishwa na waya wa umeme unaopita kila sehemu kwenye mwili wangu. Nilikuwa nasikia vitu vinapita ndani yangu vinafanya. Nilinena kwa lugha kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 kasoro usiku. Usije ukadanganywa mtu eti amewekewa mkono anajazwa Roho Mtakatifu. Ana dakika 5 kishafuta machozi, huyo hajajazwa Roho. Huyo ni muigizaji. Huyo ni nani? Ukutane na hiyo nguvu eti utoke kwa haraka. Utaweza? Yaani ni mpaka akamilishe kusudi lake kwako. Kwa sababu kwanza ataanza kukuonyesha udhaifu wako. Alafu atakupa moyo wa unyenyekevu wa kurespondi udhaifu. Alafu atakupa moyo wa kujihurumia. Alafu utasikia uchungu wa kujililia. Akimaliza kushughulika na nafsi yako, ukishajikubali udhaifu wako na kutubia pale, anakuhamisha, anaanza kukuonyesha ndugu zako wanavyoteseka na wanavyokufa katika dhambi. Utawalilia. Ukimaliza atakuonyesha kusudi unalotakiwa kwenda kulifanya. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kufanyika kwa dakika 5. Na ndio maana Biblia inasema usifanye haraka. Usifanye haraka kutoka mbele za uso wa Mungu. Na watu wengi nguvu ya Mungu imekufa kwenye maisha yao kwa sababu ya viherehere vya haraka. Unashangaa baba yako ndo anazungumza, amezungumza pointi ya kwanza, pointi ya pili, anazo 5. Umesikiza tu pointi ya pili umeshakunguta mavumbi, huyo umeishia zake. Atakuja kuzungumza na wewe tena. Anasema hana adabu huyu, siwezi kuzungumza naye. Kwa ndio maana wakati ule ni wakati wa kujiweka tayari. Na ndio maana Yesu hakuambia siku ile ile pale mlimani alipokutana nayo Galilaya. Hakuambia haya njoni niwawekee mkono mjazwe Roho Mtakatifu. Aliambia rudini mjini. Mkakae msitoke, subirini mpaka nitakapowaletea ahadi ya Baba. Kwa sababu alitaka kabisa vile viherehere vya kuondoka kwa haraka nyumbani mwa Bwana vikatwe. Na Mungu anapotaka kukutumia sana, anachoshughulika na maisha yako cha kwanza ni kukata pembe zako. Wewe angalia kama kuna wafugaji mtaniunga mkono. Mbuzi yoyote kiherehere inapigwa pembe. Pa! Pembe ikiondoka unamwona yule mbuzi anapunguza speed. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka, anachoshughulika cha kwanza, anashughulika na pembe. Ujuaji, kuwadharau wengine, kujiona unajua, atakufunulia hujui, unahitaji kunyenyekea, ujue zaidi. Ubarikiwe unayesema amen. Unaonekana umeamua kumtafuta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka kama moto, moto unawakilisha jambo la kwanza. Moto unawakilisha uwezo wa Roho Mtakatifu katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, moto unawakilisha wivu wa Mungu ndani yetu. Wivu wa nani? Wa Mungu. Zeal, zeal, zeal of God. Wivu. Huu wivu sio ule wivu wa kibinadamu. Wivu wa kibinadamu ni wivu wa kitabia ya mwanadamu na shetani. Ule wivu unamwona mwenzako amevaa kanguo kazuri, unajisikia uchungu, sio wivu unaozungumzwa. Lakini ni ule wivu wa kuona kwa nini huyu anaishi katika dimbwi la umaskini? Kwa nini huyu anaishi katika dimbwi la dhambi? Kitu gani kifanyike atoke hapo?
Huo ndio unaitwa wivu wa Mungu. Kwa nini watu hawataki kuyafanya mapenzi ya Mungu? Hivi ulishawahi kusikia uchungu kwa nini watu hawataki kufanya mapenzi ya Mungu? Hii inaonyesha huna wivu wa Mungu. Lakini hii nguvu inaposhuka inakupa wivu. Na ndio maana mtu hatajali kufunga siku tatu, masaa 72 mchana na usiku kwa ajili ya kuwalilia ndugu zake walio katika dhambi. Muulize mwenzako, wewe mara ya mwisho kufunga masaa 12 kwa ajili ya ndugu zako wanaoteseka katika dhambi ilikuwa lini? Tuwe wa kweli. Nani amefunga tangu huu mwaka umeanza? Unasema mimi nimefunga masaa 12 au zaidi ya 12 nikiwalilia ndugu zangu wakutane na Mungu aliye hai, wasije wakaingia jehanamu. Kwa uaminifu huko mbele za Bwana, usiseme uongo, inua mkono. Wawili, wengine wote tunakula na kunywa tunafurahi. Maana hii inaonyesha hatuna wivu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wivu. Biblia inasema kulikuwa na mtu alikuwa amesafiri kutoka Yuda, Uyahudi, akamwijia Nehemia. Akamweleza habari ya mji wa makaburi ya baba zake ulivyoachwa. Akamuuliza kuna hali gani kule? Akasema Yerusalemu imekuwa ukiwa, malango na ukuta wake umebomolewa, malango yote ya Yerusalemu imepigwa moto, na wale watu wachache, mabaki ya watu waliobaki baada ya watu wengine kutekwa na kuchukuliwa, wako katika dhiki sana, tena wako katika hali ya mashutumu, hawana amani, hawana raha, hawana chakula, hawana maji, hawana miundombinu yoyote ya kuwasaidia kuishi kwa furaha. Biblia inasema Nehemia aliposikia hilo neno akalia. Halafu akavua nguo zake za ofisini, akavaa magunia, akaenda kukaa kwenye majivu, akaomboleza siku kadha wa kadha kwa ajili ya nchi yake na watu wa nyumba ya baba yake na watu wa nchi yake. Huo ndio unaitwa wivu kwa ajili ya Mungu wa majeshi. Yaani unaweza kusacrifice maisha yako kwa ajili ya watu wengine, sio tu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watu wengine. Huo ndio unaitwa wivu. Wivu wa Bwana wa majeshi. Sasa Roho Mtakatifu anapolishukia kanisa au anapomshukia mtu, anaachilia wivu. Vijana wakishukia na nguvu hii hawatajali kwenda sokoni kuhubiri. Tena watahubiri bila kupewa sadaka. Achana na hao wanajifanya wanahubiri masokoni, wanaombaomba sadaka. Hizo ni njaa zinawapeleka. Hizo ni njaa. Lakini mtu mwenye wivu wa Mungu aliye hai ulioshushwa ndani yake kwa Roho Mtakatifu atamhubiri mtu bila kutaka kupewa mkate. Usiyesema ameona matatizo, piga kelele kwa jina la Yesu. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Na nguvu hii ikiwa ndani yako, utaweza kuwabaini wanaotumikia kusudi la Mungu kwa ajili ya matumbo yao. Maana hao wanabuni mbinu usiku na mchana, mbinu mpya za kuchukua pesa zako, sio za kuvuna roho yako kumletea Kristo. Ndio maana mtu anaweza akabuni mbinu akawauzia makontena ya maji. Yeye hahubiri habari za Yesu anavyookoa na jinsi watu wanavyoteswa na dhambi, anawatangazia uzuri na umuhimu wa kutumia maji. Mnasomba maji kama misukule. Mnaacha kwenda nyumbani na Yesu, mnaenda nyumbani na maji. Yesu hakai kwenye maji, Yesu hakai kwenye mafuta, Yesu hakai kwenye fruto, hakai kwenye chumvi. Yesu anakaa ndani ya moyo ulioelewa kweli ya Kristo. Haleluya! Lazima uelewe injili zilizotuhubiri sisi, hata pamoja na hawa wanaouza maji na mafuta, sio injili za mafuta wala sio za chumvi. Zilikuwa ni injili zilizonyooka, zilizokuwa hazihitaji msaada wa chumvi wala maji wala chochote. Lilikuwa ni neno la Mungu aliye hai lililoachiliwa, ambalo lilikata nafsi zetu kama upanga mkali. Mbona tuliokoka? Tena wengine tulikuwa wenye dhambi wa kutupwa, Tulikuwa walevi wa gongo, walevi wa bangi, walevi wa uzinzi na matendo mabaya. Tuliposikia neno, nampenda Yesu. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, tena ni zaidi ya upanga unaokata kuwili. Kila kitu kiko wazi mbele ya neno la Bwana. Hakuna kinachoweza kujificha. Hilo ndio neno lililotukomboa. Anasema nanyi mfahamu hamkuokolewa ili mtoke kwenye tabia zenu mbaya kwa vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu, maji, mafuta, chumvi, bali kwa neno na kwa damu ya thamani kama damu ya mwanakondoo asiye na hila. Kwa Roho Mtakatifu anaposhuka kama moto, anakuja kwa lengo la kuacha wivu wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba wivu wako. Afadhali nife kwa ajili ya wivu wa kazi yako kuliko kufa kifo cha wanadamu wa kawaida. Sema amen. Angalia, fananisha watu wa kale walikufa wakitetea Injili. Saa hizi wahubiri hawa feki feki wanaoinuka wanakufa tu na magonjwa. Yaani sababu ya kufa kwao sio Injili. Wamejilimbikizia mali mpaka wamepata kisukari, mpaka wamepata pressure. Lakini wenzetu wivu. Wivu. Bwana aachilie wivu wake ndani yako. Aachilie wivu wako ndani yako. Huu wivu ndio uliofanya unashangaa makanisa kama haya Jumatatu mpaka Jumamosi hukosi watu wanaokesha mikesha yao binafsi. Saa hizi ukija hapa kanisani Jumatatu mpaka Jumapili hukuti mtu anakesha. Eti aache kitanda, kitanda kimekuwa kitamu kuliko maombi. Lakini mtu mwenye wivu wa Mungu yuko tayari hata kukaa mlimani siku 4, siku 3 anamtafuta Mungu. Yuko tayari kuachana na ugali. Lakini kama huna wivu wa Mungu, umefunga leo, ukakutana tu na rafiki yako ambaye ana nguvu kidogo kuliko wewe, mpendwa, kula. Mbona utafunga tu siku zote? Siku za kufunga ni nyingi. Kula leo, maana hii kuku leo kwa kweli. Na wewe ukiangalia kuku, jamani, tangu mwaka umeanza sijala kuku. Unapiga kuku, unaacha maombi. Wivu. Wangapi wanatamani wivu wa Mungu ndani yao? Mimi natamani Bwana aachilie huu wivu ndani yako. Ukiwa ndani yako, kuna siku moja Bwana, yani huu wivu ni mtamu. Mwambie mwenzako wivu wa Mungu ni mtamu. Halafu ukiwa na huu wivu, lolote utakalolitamka liwe ni upanga, unapiga. Elia alikuwa ni mtu mwenye wivu. Kulikuwa na mfalme alikuwa anawaua manabii wa Bwana, anaitwa Ahabu. Aliposikia Elia yuko Karmel mlimani kwenye maombi, akatuma jeshi, kikosi cha watu 50. Nendeni mkamshushe mlimani. Wale watu wakasimama pale wakasema, we mtu wa Mungu, mfalme amesema shuka haraka. Elia akasema, kama mimi ni mtu wa Mungu kweli, basi na ushuke moto uwalambe ninyi 50 wote. Pale pale moto ukashuka, ukawapiga chini. Huo wivu ukiwa juu yako, utaagiza pepo wanaotesa ukoo wako wote wafe na watakufa. Utaagiza wachawi wanaokuloga wote wafe na watakufa, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ngoja niwashuhudie kidogo. Siku moja nilikuwa nimeenda kanisani asubuhi. Mimi nilikuwa nikiendaga kanisani asubuhi narudi jioni saa 12, maana tulikuwa na ibada ya asubuhi na jioni. Wakati nimetoka majira kama ya saa hizi kanisani, naenda nyumbani daraja 2, natoka Unga Limited. Nilipofika hapo katikati hapo, kuna mtaa fulani huko hapo katikati Unga Limited, kwa ndani ndani pale, nikaona bango la kitambaa limeandikwa mganga, jina lake na lihifadhi, kutoka Sumbawanga. Sio anafanya 1 2 3, kaorozesha pale mambo yake pale. Yaani niliposoma lile tangazo nikasikia ndani yangu ni kama moto unawaka. Alafu nikasema nikimpita huyu mganga bila kumueleza Yesu ni nani, sijaenda kanisani, sijatoka kanisani. Nikaenda nikafika pale, kulikuwa na kijana mmoja amekaa pale nje kwenye kabenchi. Nikamwambia wewe ndo mganga hapa?
Sema hapana, mimi ni mteja nasubiri kuingia. Kulikuwa na kipazia kimewekwa hapo, kipazia cheusi. Nikakipiga pa, nikadumbukiza mguu wangu wa kwanza pale ndani. Ti! Nikamkuta kuna baba mmoja amekaa chini, amenyoosha mguu na yule baba mwingine anampepea pepea, anamuimbia nyimbo zisizojulikana. Nikasema salama hapa ndani. Yule mganga akasema salama. Nikamwambia sikiliza, wewe ndo mganga hapa. Ndio. Nikamwambia sasa sikiliza taarifa hii. Kuanzia saa hii hutakuwa mganga tena. Hawa pepo wanaokusaidia uaguzi nimewaua kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nikaona kama bomu limetoka kwenye moyo, kwenye mdomo wangu. Puu, likapiga vile viungu pale pa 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 pa. Katika ulimwengu wa roho nikaona moshi unatoka kwenye vile viungu. Yule mganga akasema na wewe ufe kwa jina la Yesu. Nikaondoka haraka. Maana unajua ukishapiga sehemu kama hiyo usiendelee kubaki. Maana yule ni mtu wa kimwili anaweza akachukua panga akakukata. Yaani ukishamaliza kazi usianze tena kumpa ibilisi nafasi. Nikaondoka huyo. Narudi kesho. Sikukuta tena yule mganga, wale bango sikulikuta. Nikauliza majirani, mganga yuko wapi? Wakasema usiku ameagiza trekta, kabeba vitu vyake kaishia. Uchawi umekufa pale pale. Hiyo ndiyo kazi ya wivu wa Bwana. Bwana akuachilia nguvu ya Mungu iwe juu ya maisha yako, ili wachawi wasicheze na maisha yako. Pokea wivu wa Mungu, pokea wivu wa Mungu, pokea wivu wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana Roho Mtakatifu anaposhuka kama moto, anaachilia wivu unaowaka kama moto. Sasa leo tuna walokole waoga, wasiothubutu. Kama nikamsikiliza mwimbaji mmoja nikasema, yani ungekuwepo mimi hata ningekutemea mate usoni. Anaonekana ni mtu asiye na wivu wa Mungu. Anaulizwa swali liko jibu liko straight. Na ndio maana sasa hivi walokole wa sasa hivi hawawezi kumtetea Yesu. Wako tayari kumsaliti Yesu mchana pe. Kulikuwa na mwandishi wa habari anamuuliza mwimbaji wa nyimbo za Injili, Yohana, wewe ni mwimbaji usikie hiyo. Akamwambia, hivi unaonaje, ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuimba na mwimbaji wa nyimbo za kidunia anayekata viuno kumshirikisha waimbe pamoja? Yaani yule mwimbaji ana pepo, hana wivu wa Mungu. Akaanza, unajua inategemeana na mtu atakavyoongozwa. Kila mtu ana namna yake anavyofanya kazi, kila mtu ana wito wake. Wito gani? Husomi ilivyoandikwa. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Hakuna ushirika kati ya hekalu la Mungu na Beliari. Hakuna. Au kuna ushirikiano gani kati ya mtu anayeamini na asiyeamini? Hivi kweli mimi niende leo mwimbaji eti nikatoe kolabu, inaitoka kolabu, kolabu na mkata kiuno? Si wazimu huo? Sasa huyu sio kwamba yeye alishiriki wimbo pamoja na mwimbaji wa dunia. Anaulizwa wanaoshiriki unawachukuliaje? Kwa sababu yeye mwenyewe hataki kuchukiwa, anataka kupendwa. Anatoa majibu ya kujipendekeza. Hiyo ni dalili ya kukosa wivu wa Mungu. Mfano hapa kanisani sisi ni ndugu, eh? Sisi ni kama dada na kaka, mama na baba, sawa eh? Manake ni lazima tuchungane sisi kwa sisi. Unamkuta mpendo mwenzako unasali naye hapa amekumbatiwa kichochoroni, anashikwa nyonyo, anashikwa matako, anashikwa kila mahali. Alafu habari zake zinafika hapa kwa mchungaji. Unaitwa, unaulizwa, eti unafahamu njia za huyu maana ni jirani yako kule. Unaanza, kwa kweli mchungaji hata sifahamu. Ujue huna wivu wa Mungu. Huna wivu wa nini? Kwa sababu mwenye wivu wa Mungu hawezi kumfichia mtu upumbavu. Atamweka wazi ili apone. Sema amen, haleluya. Wakati manabii 7,000 wa Bwana ambao walikuwa hawana wivu wa kutosha wa Mungu walikuwa wamejificha kwenye mapango, wanaogopa kuuawa, Elia akajitokeza. Akafanyaje? Akajitokeza. Akawaita manabii wa Baali, njooni tukutane mlimani Karmel. Njooni, mimi ndio nabii wa Bwana peke yake niliyesalia, niliyejitokeza. Nyinyi ni wengi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, tuone nani.
Ni Mungu anayejibu kwa moto. Ndio maana sasa hivi watu wenye ulokole moto wako wachache, na ulokole sasa hivi unamezwa. Na ndio maana ulokole sasa hivi kila mtu anaweza kusema ni mlokole. Kwa nini? Standard za wokovu zimepunguzwa au zimeondolewa. Kwani ulokole ulikuwa unakataliwa zamani? Kwa sababu ulokole ulionekana ni kitu ni kigumu. Mimi siwezi kutangaza kila mahali nimeokoka. Yaani kuna mtu anataka yeye kujifanya mlokole, lakini akienda Moshi Krismasi akae na watu wanaokunywa mbege, na yeye akamwage maziwa kidogo kaburini. Anasema sasa nikitangaza msimamo nitatengwa. Acha utengwe, ndio utapata thawabu nzuri. Wanaosema amen na mbarikiwe sana. Ambaye hamsemi amen mnatafuta kupendwa. Biblia inasema atakaye kupendwa na wanadamu atakosa neema mbele za Bwana. Atakaye nikana mbele ya watu nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Atakaye nikiri kwa msimamo mbele ya watu duniani nitamkiri mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika watakatifu. Pokea msimamo na wivu wa nguvu za Mungu aliye hai. Sema amen. Hey! Leo hii unafanya kazi kwenye ofisi, watu wanagushi, wanaiba, unashirikiana nao tu hata usemi. Kwa hiyo tuna walokole ambao hawawezi kuiambia dunia hapana. Mtu mwenye wivu wa Mungu ana nguvu ya kuiambia dunia hapana, na hapana yake ikawa ni hapana. Mtu wa kweli mwenye wivu wa Mungu hawezi kuwa na hapana na ndiyo, vyote kwa pamoja. Hapana yake ni hapana, na haiwezi kuja kubadilika kuwa ndiyo. Hapana ni hapana, ndiyo ni ndiyo, haibadiliki. Hiyo ndiyo kazi ya wivu wa Mungu. Na ndio maana hata kina Petro waliojifanya mimi hata kama itanilazimu kufa kwa ajili yako sitakuacha, walikuwa hawajajazwa nguvu kama moto na wivu wa Mungu. Walipotishwa tu hata na kimwanamke, wewe nao ni mmoja, sio mimi, sio mimi, simjui kabisa. Kwa hiyo kama huna hii nguvu utamkana Yesu mahali utakapobanwa kwenye kona. Na wivu huu utakufanya kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Mungu wako. Angalia Paulo aliyekuwa na wivu. Siku moja Paulo alikuwa amefika sehemu fulani, akakutana na nabii anaitwa Agabo. Agabo akamtolea Paulo unabii wa kile kitakachoenda kumpata Yerusalemu. Akasema, akachukua mshipi wa Paulo akaufungua kiunoni tena. Alafu akajifunga kwa neno la Bwana mikono na miguu. Alafu akasema, hivi ndivyo watu Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu. Lile kanisa la pale ilikuwa ni kanisa ambalo halina wivu kwa ajili ya Bwana. Wakaanza kulia, wanamlilia Paulo. Paulo, usiende Yerusalemu. Paulo akasema, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Mimi si kwamba tu niko tayari kwenda Yerusalemu, lakini niko tayari kufa. Yaani, si tu kwamba niko tayari kufungwa, bali niko tayari hata kufa kwa ajili ya Bwana Yesu. Waliposikia huo msimamo, wakanyamaza kimya. Wakasema basi acha mapenzi ya Bwana yafanyike. Saa ingine kukiwa na watu wengi wenye wivu wa Mungu, watawaponya waoga wengi wasio na wivu wa Mungu. Lakini tunapokuwa wote waoga, hatuna Roho Mtakatifu, tunakufa kifo cha wengi. Na nataka nisikudanganye, kifo cha wengi sio sherehe. Kifo cha wengi ni janga. Ni nini? Usifarijike na faraja za shetani. Eti kifo cha wengi ni sherehe. Kifo cha wengi ni janga. Afadhali tupate hata watu humu 20 wenye wivu watakao tusaidia kuamka. Nafikiri nimekaa sana kwenye hichi kipengele, Roho Mtakatifu alitaka nikisisitize sana. Lakini maana ya pili, Roho Mtakatifu anaposhuka kama moto ndani ya mtu, moto unawakilisha uwepo wa Mungu daima katika maisha ya mtu. Moto huashiria uwepo wa Mungu unaokaa daima ndani ya mtu. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12. Leo mnivumilie kidogo, tumechelewa. Mitambo yetu ilikuwa imeleta shida kidogo kuanza. Kwa hiyo tukawa tumedelay kuanza. Kwa hiyo tutavumilia. Sema amen. Kwa sababu hata ukiwahi nyumbani, vitu tunavyoviwahi nyumbani ni vile ambavyo tutaviacha hapa hapa duniani. Lakini hivi ambavyo unavisikia hapa, hata kama vitachukua muda wako wa dakika 10, dakika 20, ni vile ambavyo utaishi navyo milele na utaingia navyo mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi Mambo ya Walawi 6 mstari wa 12, Biblia inasema, na huo moto ulio katika madhabahu atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Zamani Mungu alikuwa anapokea dhabihu kutoka kwenye madhabahu iliyotengenezwa kwa mikono ya watu. Na kilichokuwa kinaashiria uwepo wa Mungu daima katika ile madhabahu ni ule moto uliowashwa ambao haukupaswa kuzimika siku zote. Na ili moto usizimike, kuhani alikuwa na wajibu wa kuchochea kuni kila siku. Hii ina maana ili moto wa Roho Mtakatifu uendelee kudumu ndani yako, Mkristo ana wajibu wa kuwa na muda wa maombi binafsi kila siku. Kila siku. Fikiri jinsi ambavyo wewe inaweza ikapita wiki hujaomba. Hii ina maana ule moto una dalili kubwa ya kuzimika au umeshazimika kabisa. Na mtu hawezi kuwa na ile constantly ya maombi kila siku kama hana msaada wa Roho Mtakatifu. Kama kuna kazi ngumu katika maisha haya ya wokovu ni kuishi maisha ya maombi. Shetani yuko tayari uoshe hata kabati zima la vyombo na usisikie kuchoka, lakini nenda kapige magoti. Kupiga tu hivi hapo hapo nasikia kulala usingizi ambao hujawahi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa ukidumu katika kuomba, ule moto na uwepo wa Mungu ndani yako utadumu. Na ule uwepo wa Mungu unapodumu, mashetani yana bahati mbaya na wewe. Mashetani yanakaa mbali na wewe. Kwa nini? Kuna moto unaowaka daima. Unaelewa watu wa Mungu mambo ninayofundisha? Kwa nini kanisa la sasa hivi linaonewa? Kwa sababu moto unazimika. Na kwa nini moto unazimika? Watu hawana muda wa kuchochea kuni kila siku. Anasema na huo moto ulio juu ya madhabahu. Nimewaambia Agano la Kale Mungu alikaa kwenye madhabahu zilizojengwa na mikono ya watu. Lakini sasa katika Agano Jipya Mungu hakai kwenye madhabahu za matofali au madhabahu za mawe. Anakaa kwenye madhabahu aliyoitengeneza mwenyewe ambayo ni moyo wako. Na ndani ya moyo wako kunatakiwa kuwe na moto, moto usiozimika, na moto huo ni moto wa Roho Mtakatifu. Na ili moto huo usizimike, unao wajibu na unayo kazi ya kuomba kila siku. Na utaweza kuomba kila siku kama huna msaada wa Roho Mtakatifu. Na hii ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu ndani ya kanisa kuliko kitu chochote. Unabarikiwa na mafundisho. Yaani nakuombea Mungu akupe moyo wa kushuka, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kuhitaji. Biblia inasema heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa wao. Mungu anatafuta watu ambao hawajatosheka. Kila siku ni wahitaji. Every day they need. Yaani Mungu anataka watu kila siku wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini inapofika mahali kanisa lina kinai, linafikiri limepata, linafikiri limetosheka, Unajua Paulo aliokoka siku za karibuni. Alikuta mitume wengine wote walishajazwa nguvu, wakina Petro hata kivuli chake kimeshafufua wafu. Lakini kwa nini Paulo alifanya kazi kubwa kuliko hata Petro? Unanielewa? Siri ya Paulo alikuwa ni mtu mwenye roho maskini wa roho. Paulo alikuwa maskini, kila siku alikuwa muhitaji. Hakuna siku anasema jana niliomba leo napumzika. Ndio maana anasema la, si kwamba nimekwisha kufika au kwamba nimekwisha kushika. Ila ninachofanya ninasahau nililofanya jana, ninachuchumilia yaliyo mbele, ninakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu katika Kristo. Napiga mbio sio kama mtu anaye sita sita, napiga ngumi sio kama mtu anayepiga hewa. Kanisa la leo haliwezi kufanya kazi kubwa sana kwa sababu ni kanisa linalorizika kirahisi. Kwa mfano, wiki hii tuna kongamano la siku 5. Tukimaliza Jumapili, njoo Jumatano hapa siku ya ibada. Watu wamejipa likizo. Tulikuwa wiki nzima kanisani. Yaani hutakaa uyaone mambo makubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu anahitaji maskini wa roho, sio matajiri wa roho. Anataka watu ambao siku zote ni wahitaji. Siku zote wanaona hawatoshi. Siku zote wanaona hawawezi. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Wangapi wanasema mimi ni maskini wa roho na muhitaji Mungu sana? Unanielewa vizuri? Sasa huu wivu wa Mungu hautakufanya utulie. Hautakufanya ufanyeje? Utulie. Hata ukijilazimisha kutulia, hutatulia. Na ndio maana mtu mwenye huu wivu wa Mungu akipitiliza siku moja hajaomba, anajisikia kufa kufa. Anajisikia ni kama ameachwa. Anajisikia kama kuna hatari itatokea halafu mimi nitashindwa katika hiyo vita. Yaani ana uwezo wa kusense hali yake ya kiroho. Lakini mtu ambaye hana wivu anaweza kukata mwezi hajapiga maombi. Yuko nomo na ukikutana naye ana furaha tu. Ana amani. Kwa nini? Kwa sababu iko njia ionekanayo sawa moyoni mwa mtu, lakini ni njia za mauti. Piga kifua, sema Mungu wangu, nipe wivu wako. Nipe wivu wako. Wangapi wanatamani huo wivu? Sasa ni wajibu wako wewe mwenyewe kufungua moyo, na siwepo mtu ambaye ana moyo mgumu. Na swala la nguvu hii kukushukia sio swala kama la kulima eka moja kwa mkono. Ni zaidi ya kulima eka moja na jembe linalovutwa na trekta kubwa, ambayo hilo jembe huko nyuma lina meno 6. Meno 6 linakata zaidi ya mita 5. Yaani likienda hivi likirudi hivi likienda hivi likirudi, eka imei. Moyo ambao una kiu, una njaa, umenyenyekea, umeshuka, ni muhitaji, umejaa uhitaji kila wakati. Mungu jicho lake linazunguka likimtafuta mtu kama huyo, linazunguka likimtafuta mtu kama huyo. Linapokutana naye, kinachotokea dunia itasema waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Sema amen, haleluya. Wangapi mnanielewa vizuri? Kuna kipengele nitakifundisha kesho, msikose. Ni kitamu, Roho Mtakatifu amenipa ufunuo wa ajabu sana. Na nguvu hii kuna wakati huwa inashuka kama mvua. Kama nini? Alafu nitawapa siri ukitaka kukutana na hii nguvu ya ajabu. Yaani Justine, ukitaka kufufua wafu hapo Ngaramtoni, itamani hii nguvu. Itamani hii. Halafu hutalazimisha. Kuna saa tunatesekaga hapa na watu wenye pepo. Unakuta watu 10 wamemshika mtu mmoja mwenye nini? Mpaka wengine wanamkandamiza na magoti. Sasa ngoja yule mtu aliyekuwa anakemewa pepo aende nyumbani kesho aamke. Mwili wote unauma kila mahali.
Pepo anatakiwa atolewe kiulaini. Wacha hii nguvu ikae juu ya maisha yako. Wacha ikae ndani ya moyo wako. Wacha ikae ndani ya moyo wako. Kila kitu kitakwenda rahisi ndani yako. Kila kitu kitafanyika kirahisi ndani yako. Nasema itarahisisha mambo ndani yako. Hatutalazimisha mambo. Tunakemea pepo mpaka mishipe na tutoka tunaenda kulala, kesho sauti zimekatika. Yaani utafikiri pepo anatoka anatolewa kwa sauti zetu. Biblia inasema nami nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, mjue ufalme wa mbinguni umewaijilia. Mungu akupe kidole cha Mungu ili pepo unaponyosha atoke haraka. Piga kelele, sema amen. Pepo wanaondolewa katika maisha ya watu kwa nguvu ya Mungu, sio nguvu ya sauti kubwa wala nguvu ya kukandamiza na kushikilia. Tulikuwa wakati tukiwa vijana kanisani kwetu, tulikuwa na kundi la uinjilisti. Ulikuwa umefanyika mkutano wa hayati Bishop Moses Kulola. Kulikuwa na kijana mmoja mkubwa hivi, alikuwa na mapepo ya kutisha. Alikuwa anapiga kung fu. Yaani huyo pepo anapiga nini? Alikuwa anarusha mateke ya hatari, teke hili hapa analirusha na kaa hivi. Yaani mguu shau, shau, akikukosa mpaka unaenda unalala chini. Kulikuwa na kijana mmoja sasa asiye na nguvu za Mungu, naye akasema mbona unataka kutuletea nani? Akapa, naye akampa. Tukamwambia mambo hayaendi hivi. Huwezi kumtoa pepo kwa kumpiga teke. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu si juu ya ngumi kwa ngumi. Vita vyetu si juu ya panga kwa panga. Vita vyetu si juu ya risasi kwa risasi. Vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu pepo wanatoka. Sema amen. Kuna jamaa mmoja alinitumiaga jini, ndio nilikuwa nimeokoka nina miezi miwili. Bahati nzuri wakati nimeokoka tu ndio nilikuwa nimejazwa Roho Mtakatifu. Yule bwana alikuwa na kisasi na mimi. Kwa kweli mimi kabla sijaokoka nilikuwa mtundu mtundu. Alikuwa na duka lake kubwa limejaa vitu mpaka dirishani. Kwa hiyo nilikuwa nikienda hapa, akigeuka kumtolea mteja kitu, mimi naondoka na nilikuwa navaa koti kubwa. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kuchungulia kwa mganga wa kienyeji, mganga alikuwa ananiona mimi namuibia. Na alianza kunitafuta kabla sijaokoka, nikaponea hivi kufa. Kwanza alitaka kunifanya kichaa. Siku hiyo nilikuwa nimevuta zangu bangi. Mi bangi nilikuwa navuta na nilikuwa sijisikii kama nina kichaa. Lakini siku hiyo jamaa aliyekuwa tayari ameshaunganisha antena ya kunifanya kuwa kichaa. Ndio siku nimevuta bangi nikaanza kusikia moyo unaenda mbio. Nasikia kabisa kama nahangaika, kiu ya ajabu kama nataka kufa. Nikamwambia yule rafiki yangu, maji yako wapi? Akaniambia kuna dumu la maji ilikuwa lita 5. Nikanywa maji lita 5. Nikaona mbona kama roho inataka kutoka. Sauti ikaniambia nenda nyumbani. Kwenda nyumbani kwa na bomba hapo nje la kijiji. Fungulia bomba kichwani, labda kichwa kimepata moto. Nikafungulia bomba. Wapi? Nenda kalale. Nalala hivi naona kitanda ndo kinanimwaga ardhini. Sauti ikaniambia nenda kaoge, labda mwili wote umepata moto. Nimefika bafuni sasa, ile nimevua nguo, kumbe ndo alikuwa hiyo pepo zinaniongoza sasa. Nivue nguo, nikasikia toka kimbia, toka kimbia. Yaani nimeshavua nguo. Toka kimbia, toka kimbia. Yaani kama kuna mtu ananisukuma nitoke nianze kwenda, nimeshavua nguo zote naked. Bahati nzuri kumbe Mungu alinijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kumbe Mungu alinijua kabla sijaokoka. Nikaona kuna nguvu nyingine inanizuia. Bahati nzuri nikafanikiwa kujizuia. Sikuoga, nikavaa nguo, nikarudi nyumbani. Nikabadilisha tu nguo, nikapaka mafuta, nikasema acha niende nikatembee tembee. Nikawa nimeenda kule sehemu moja inaitwa Kambi ya Chupa, Kambi ya Fisi, kule Nane Nane. Wakati nageuka hivi napandisha kwa barabara ya kupanda, kumbe alikuwa ananifuatilia aone kama naheuka. Tukapishana naye. Ndo akaniambia kwa heri. Kwa heri. Yaani aliponiambia kwa heri ndo nikaona roho ya mauti imenivaa. Nataka kufa, nini? Nataka kuanguka nife hapo. Nikasema Mungu wangu, mbona huyu jamaa ataniua? Nani atanisaidia sasa? Na nilihaa kutafuta msaada. Nikasema labda Mkapa anaweza kunisaidia nini? Nikasema lakini Mkapa unaweza kuta hana chochote, ni rais lakini hana nguvu ya kunisaidia juu ya majini. Ndicho Mkapa ni rais.
Yaani mtu akiwa katika kuhaa kwenye kufa anatafuta watu wa kumsaidia. Labda rais atanisaidia nini nikimueleza? Kwanza huyo rais mwenyewe utamuonea wapi? Nikasema nani anisaidie? Ndio siku hiyo wakaja walokole wanahubiri mitaani, kipindi hicho mwaka 99. Injili za mitaani zimepamba moto. Wale walokole wakahubiri. Alafu nikaenda nyumbani kusoma Biblia, nikakuta andiko linasema, heri yenu ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Furahini na kushangilia, kwa kuwa ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Nikasema moyoni, hivi ni wakina nani? Ni dini gani inaudhiwa kwa ajili ya Yesu? Mimi nilikuwa Mkatoliki, nikasema sisi Wakatoliki ndo dini kubwa, nani anatuudhi? Nikaangalia madhehebu mengine nikaona, nikasema ni hawa walokole ndo Yesu alinena habari zao, na kipindi hicho tunawatukana wakihubiri mtaani. Nikasema basi nitaokoka. Na neno lingine lililopiga muhuri nikaamua kuokoka, nilisoma katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 14, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Nikasema moyoni, kumbe nikiacha dhambi nitapona, naokoka. Nikakimbilia kanisani, nikaenda nikaokoka. Baada ya mwezi mmoja nikajazwa Roho Mtakatifu. Sasa nikaenda kuhubiri pale mtaani, kutangaza sasa, jamani mimi nimeokoka. Na yule jamaa yuko dirishani kwake ananisikiliza, yule jamaa mwenye duka. Nikamwambia saa hizi mimi nimeokoka, na Biblia inasema ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya, tayari mimi ni mpya, ni kiumbe kipya. Yesu amenisamehe. Akaniambia amekusamehe, utaona. Oh, nafikiri sisi tuna dini. Na kweli niliona siku hiyo, nimeenda kulala. Oh, yo, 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 yo. Hiyo kivumbi cha nguvu za pepo nilizoziona za kuja kutoa roho ni hatari. Hiyo sitaelezea, lakini niliona kesho yake yule jamaa alituma bouncer, jini ambalo ni bouncer, jini ambalo ni likubwa hivi, likawa linanisogelea kitandani. Yaani huo mkono wake likiniminya hivi, ti nilinachomoa roho chap. Emsema chap. Ndio ile Paulo anajigamba anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Hatushindi kwa midomo, tunashinda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa ndani yetu. Unajua kilichotokea? Ni wakati ndio jitu linanisogelea nikajikuta huku ndani kuna umuka. Unajua kuumuka? Nikajikuta ninainuka kitandani ti kwa ujasiri, nikakunja ngumi. Ndio nikalifahamu lile andiko Paulo anasema napiga ngumi, sio kama anayepiga hewa. Nilirusha ngumi ya kwanza kwa jina la Yesu, nikatingishika. Ya pili kwa jina la Yesu, nikatingishika. Ya tatu kwa jina la Yesu, nikaangukia ukutani. Boom! Kesho yake nikaenda pale mtaani, nikaambia tunashinda na zaidi ya kushinda. Unajua aliniambiaje? Wamekusaidia, una bahati. Akawaambia watu, hiki jamaa kimeenda kwa walokole, wamekisaidia, ana bahati. Nasema sio walokole wanatusaidia, ni Yesu anatusaidia, ni Yesu anatusaidia, ni Roho wa Yesu anatusaidia. Piga kelele! Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ah! Mvua ya Roho Mtakatifu ikunyeshe. Mvua ya Roho Mtakatifu ikunyeshe. Ikuletee ushindi dhidi ya adui zako. Yeah. Nasikia anga linafunguka kwa namna ya ajabu sana. Na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Hata kama umekata tamaa hautabaki kama ulivyo. Yuko Mungu ainuaye wanyonge kutoka chini ili awaketishe na wakuu. Yuko Mungu anayeinua maskini kutoka jaani, akuinue kwa nguvu yake. Wangapi unasikia moto wa Roho Mtakatifu unaanza kuwaka? Yaani hapa mafundisho kama haya, na ndio maana nikaanza mwanzo kukuambia, yaani kujazwa nguvu ya kutosha ndani mwako kunategemea na the way unavyopokea mafundisho. Kwa sababu hapa ni kama ninawasha moto na kibiriti. Mafundisho haya ni kibiriti.
Alafu wewe ni kuni. Inategemea na wewe ni kuni mbichi zinazo kavu zinazowaka au ni kuni mbichi. Sasa majibu unayo mwenyewe, ni kuni mbichi, kuni kavu. Kati ya kuni mbichi na kavu zinazowaka ni zipi? Uwe kuni inayoshika moto. Sio unamwekea mtu mkono hivi. Kwa jina la Yesu pokea. Unaona Mungu, pokea. Pokea. Tena kuna mwingine unamwambia pokea, anaanza kurudi nyuma. Pokea, anarudi nyuma. Hivyo unarudi nyuma badala uende mbele. Yaani kuna mtu mmoja niliwahi kumwombeaga jamani, nasikia wivu jamani, huyu naye kwani asipokee? Pokea, anarudi tu. Pokea, anarudi karibia hatua 10. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, na wewe nawe utanyonywa nguvu zote ziishie hapa, achana naye. Mtu kama hataki unamlazimisha wa nini? Kwa sababu mtu ambaye ana kiu hahitaji kunywa maji hivi. Analazimisha kumeza. Mtu mwenye kiu anakunywa maji kutu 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 kutu. Kama ni kile kichupa cha lita 1 anapiga chote. Sasa unamkuta mtu ana kiu eti anasema ana nini? Ana kiu. Mwenye kiu hanywi maji. Mtu mwenye kiu anakunywa maji. Huyo ni mwenye kiu. Na Yesu anasema kila aonaye kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai. Sio mifereji, mito itatoka ndani yake baada ya kunywa maji. Zamani tulikuwa tunaimba, nipe maji ninywe, maji ya uzima. Yesu anasema umeshayapata. Maji is available. It's up to you sasa namna jinsi utakavyoyanywa. Na kadiri utakavyokunywa mengi ndivyo mwili unapata refreshment. Unajua maji ni dawa, unaelewa maji ni dawa? Yaani kuna magonjwa ambayo huhitaji kunywa dawa. Yaani kwa mfano unaumwa kichwa, huhitaji kunywa Panadol. Piga maji ya kutosha. Piga lita ya kwanza. Piga lita ya pili. Kaa karibu na choo tu. Kojoa tu kila saa. Maumivu unayatoa kwa mkojo tu. Yote yanaisha, unakuwa safi. Sasa kadiri unavyojazwa sana Roho Mtakatifu kama maji yaliyo hai, kila kitu kinatoka, kila kitu kinaachia. Usiyesema amen, shauri yako. Piga kelele amen. Tayari ninaona wingu la Roho Mtakatifu limetamalaki. Tayari ninaona wingu la Roho Mtakatifu limetamalaki. Tayari nauona moyo wako unafinyangwa. Tayari nauona moyo wako unafinyangwa. Haleluya. Wacha tuweke pause. Kesho tunaendelea. Na nimewaambia, kadiri unavyouelekeza moyo wako katika fundisho, kuna magonjwa yatakuachia bila kuwekewa mkono. Yaani neno likigusa maisha yako pa, hata kama ni pepo anakuachia. Yaani ukishagundua ukweli fulani katika neno lake, hilo tatizo lililokufunga linaondoka kutokana na ule ukweli. Kwa hiyo kadiri unavyo discover ukweli, ndivyo ambavyo matatizo yanaondoka hata bila kuwekewa mkono. Ukifika mahali pa kuwekewa mkono, labda ni kwa sababu tatizo limekuwa sugu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa kwa leo acha tuishie hapa, niombee wagonjwa na wenye shida mbalimbali kwa uchache, sababu jana nilikuwa nimekuahidi. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho Alipo Roho yote, alipo Roho
Yote yanawezekana.
Niombe kwa ajili ya watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ya watu ambao nataka wachukue hatua ya kuja mbele ni wale ambao network yao kiroho imekuwa ngumu. Yaani ni kama mfano wa mtu ambaye amesafiri akaenda mahali ambapo hakuna network. Minara inaonekana lakini akijaribu kupiga simu, simu haitoki. Yaani wewe ambaye umekuwa na ugumu wa kiroho, ugumu wa maombi, ugumu wa kusoma neno, kila kitu cha kiroho unapotaka kukifanya ni kigumu. Hata ukijaribu kuomba ni kama umekutana na mwamba. Hicho ni kizuizi, ukiendelea kubaki nacho kitakuzuia usikutane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka wewe ambaye una hali kama hiyo ya ugumu uinue mkono wako juu. Ambao unasema nakutana na ugumu sana, kuomba imekuwa ngumu, kusoma neno imekuwa ngumu, kufunga imekuwa ngumu, mambo ya kiroho kwa ujumla nakutana na upinzani sana, nimekauka, ni kama napita jangwani. Huo ni ugonjwa wa kiroho, lazima uondolewe. Ili uweze kukutana na nguvu hii, ni lazima hicho kizuizi kwanza kiondolewe. Na haya ni maandalizi tunayafanya mpaka Jumapili. Njia yako itakuwa nyeupe. Sogea mbele hapo, uliyeinua mkono sogea tu mbele. Panda mbele hapo. Panda mbele haraka. Usilo liwe, hakuna neno lolote, hakuna gumu lolote, niko shantarabo, hakuna neno lolote usilo liweza. Inua mkono wako juu, kiweza inua yote kabisa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekukimbilia ili nisiaibike. Nina haja na wewe. Moyo wangu, nafsi yangu ina kiu sana, inatamani maji, inatamani maji. Wewe ndiwe Mungu pekee unipae maji wakati wa ukame, wala hutaniacha ninyauke kiroho, ninyauke kihuduma, hutaacha ninyauke kimaombi katika maeneo yote. E Bwana, ninyeshe, niondolee uzito, niondolee kuchoka, niondolee uzito, niondolee roho mbaya inayonizuia kwa jina la Yesu. Shetani, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia maisha yangu, toka, achia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, angalia watu wako na watoto wako. Mioyo yao inakupenda, mioyo yao inakutegemea, mioyo yao inakutumainia, mioyo yao inakutazama. Wamekuja mbele. Ninapoweka mkono juu yao, kila kizuizi na kikwazo kiyayuke kwenye maisha yao. Pepo anayewazuia hata wanashindwa kuomba, wanashindwa kusoma Biblia, wanashindwa kuyafanya mapenzi yako, huyo adui anayekausha maombi ndani yao aachie nafsi zao saa hii. Mwache huyu binti, mwache huyu binti, mwache huyu hapo, mwache, nakwambia wewe, mwachie, mwachie saa hii, mwachie saa hii, mwachie saa hii, mwachie haraka haraka. Naachilia mkono wa moto juu yako, mkono wa moto unashuka juu yako. Achia wewe pepo, Jina la Yesu aliye hai. Achia kila mahali. Wewe roho uliyefunga maisha yake ya kiroho, pepo uliyefunga maisha yake, pepo uliyefunga maisha yake, achia kila mahali. Toka wewe jini, wewe jini, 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 jini. Mnakaa makaburini, mmetoka makaburini. Sogea mbele ya kamera. Mmetoka makaburini, toka. Haya, mwachie haraka, achia wewe pepo kizuizi, pepo kizuizi unayekamata watu wasiombe, unakamata watu wasisome Biblia, unayefanya watu wasifanye mapenzi ya Mungu, kumbe ni wewe. Haya, mwache haraka, toka, toka, achia, achia kwa jina la Yesu. Naweka mkono juu yako, kama kuna nguvu ya pepo lazima ikuachie. Funga, toka haraka, nguvu za pepo. Pepo anayefanya huyu asipende mambo ya kiroho, asipende mambo ya kimungu, na kuapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, achia kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani, pepo uletaye ugumu kwenye maisha ya huyu, haya, mwache haraka, mwachie. Ni wewe unamtesa, umefunga uchumi wake, kila anachofanya kwa mikono yake akifanikiwi, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe. Haya, huyu hapa anafunguliwa, huyu anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Shetani uliyeotesha uvimbe na kuapisha kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, toka wewe pepo, usikae mbele ya kamera, kwa jina la Yesu Kristo anasema toka, achia, toka, achia, toka, achia, kila mahali, kila sehemu, toka kila kifungo cha mashetani ninakiapisha. Wewe unayemzuia huyu asiombe, asifunge, asihudhurie ibada, kumbe ni wewe. Wewe pepo achia, wewe pepo achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uzuiaye, toka. Umemfanya akauke kiroho, amekauka kusoma neno, kumbe ni wewe unamkausha. Leo ninakung'oa ndani yake, na kung'oa saa hii, saa hii. Haya, fyatuka, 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 achia kila mahali, kila kifungo kiwachie, kila kifungo kiwachie. Roho nzito inayokuzuia usiombe, roho nzito ya kichawi inayozuia usiombe, ninaipasua kwa jina la Yesu, naipasua kwa jina la Yesu, naipasua kwa nguvu hii iliyosimama nami. Haya, pasuka haraka. Wewe unayejipanga kumzuia asijazwe Roho Mtakatifu, ni wewe, na kutoa leo, na kutoa saa hii. Hakuna kujikaza ndani yake. Toka! Hakuna kitu kinaitwa kujikaza. Toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka. Wewe pepo, popote pale ulipojificha, na kupasua kwa jina la Yesu, na kupasua kwa jina la Yesu. Toka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, uchawi uliotumwa kuzuia huyu mtoto asifanikiwe, wewe pepo wa kichawi, na kuapisha kwa moto, pisha kwa moto, pisha kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto mkali wa Roho Mtakatifu. Haya, chomeka, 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 chomeka haraka. Haya, chomeka. Utajikaza wewe pepo. Haya, fyatuka, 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 toka haraka, toka, mwache kwa jina la Yesu. Haya, vifungo vinavyokamata mdomo wake asiombe, vinavyokamata koo lake lisitoe sauti kwa Bwana. Haya, toka haraka, toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Apisha kwa Moto wa Roho Mtakatifu. Toka haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila nguvu inayofunga maisha yako ya kiroho ninaipasua kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo nyoka, nyoka wa kuzimu, wewe joka, joka ndani ya huyu mwanamke, unazuia sio wa kiroho. Toka we joka, toka joka, toka joka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto. Hakuna kusaidiana, hakuna kutiana nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwinue juu, mwinue huyu, geuzie. We pepo, inua mkono hapa kanisa. Kwa wivu wa Bwana tamani huyu afunguliwe, atoke kwenye vifungo. Mbebe juu kabisa. Pepo kuzimu, shetani, roho chafu, roho za giza, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono juu, sema kwa moto wa Roho Mtakatifu, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za majini ziungue, ziharibike, ziteketee kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie alale hapo. Lete huko. Kila nguvu ya pepo, roho ya mauti, mauti, bebe juu. Asinipige mtu, mshike kwenye makwapa. Nani? Mauti. Amekamatwa na roho ya mauti. Roho ya mauti na kuapisha mauti. Mauti, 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 mauti. Mwache we mauti. We mauti. Na kuapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Mauti. Bebe, mwinue juu. Kanisa, tuinue mkono hapa juu. Piga kelele, sema mauti teketea mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Mauti teketea mara ya pili kwa jina la Yesu. Mauti teketea mara ya tatu na ya mwisho. Out! Humu ndani kuna mauti, kuna joka la mauti. Mbebe juu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Muinue basi haraka watu wanne hapa. Sema mauti kwa jina la Yesu. Haribika mara ya kwanza, haribika mara ya pili, haribika mara ya tatu, haribika mara ya nne, haribika mara ya tano, haribika mara ya sita, haribika mara ya saba na ya mwisho kwa jina la Yesu. Mwisho, mwisho, mwisho. Kimya na usimuingie tena kwa jina la Yesu. Amen. Amka. Simama juu kwa miguu yako. Mama simama. Simama, njoo hapa. Simamisha. Unaitwa nani?
Aneti.
Nani?
Aneti.
Aneti. Unajisikiaje hapa? Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha ya Aneti. Umemleta ili afunguliwe, ili atoke katika mateso, ili aondolewe roho ya mauti inayomsumbua na kumtesa miaka yote. Na kushukuru kwa ajili ya maisha ya Aneti. Leo ni mwisho wa mateso yake. Imeandikwa, tutakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Nimefunga mateso katika maisha ya Aneti. Nimefunga mateso katika maisha ya Aneti. Nimefunga mauti Katika maisha ya Aneti. Nimefunga kaburi katika maisha ya Aneti. Kaburi umefungwa leo. Aneti, toka. Toka kaburini. Toka shimoni. Toka kwenye pango. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Amen. You are free right now. Mwachie. Unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia mwili umekuwa mwepesi au bado mzito?
Kichwa tu ndo kinauma.
Nimeshakuachia kuanzia saa hii. Ninapoutoa huu mkono kwenye kichwa chako, nimeyatoa hayo maumivu yote kichwani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Out. Kagua, bado yanauma?
Hapana.
Yameachia. Piga makofi kwa Yesu. Aneti, umeokoka? Maana ndio nimekuona kwa mara ya kwanza leo. Ndio nimekuona kwa mara ya kwanza. Umeokoka?
Hapana.
Bado.
Ndio.
Unaonaje ukiokoka ili Yesu ashughulike na maisha yako kama mtoto wake?
Nilivyoona tangazo barabarani ndo nikaamua kuja mahali hapa.
Alivyoona tangazo akaamua kuja mahali hapa. Unajisikiaje? Umeona umekuja mahali sahihi au umepotea?
Nimepona.
Amepona, haleluya. Sasa niambie, uko tayari kuokoka na kumpa Yesu maisha yako kabisa au unasemaje?
Kwanza leo nimeokoka.
Kuanzia leo ameokoka. Njoo upige magoti hapa nikuombee uokoke. Piga tu magoti hapo hapo chini. Elekea tu kanisa huko. Sawa, piga tu hapo hapo. Anet, leo unaenda kulala usingizi. Najua ulikuwa hulalagi na ulikuwa unaweweseka sana. Leo utalala, utakuja kushuhudia kesho hapa. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Leo nimekukimbilia ili nisiaibike. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Kuanzia sasa futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia dakika hii mimi ni mtoto wako. Natangaza rasmi, dunia isikie, shetani asikie, watu wasikie, nimeamua kuokoka na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, nishike mkono, usiniache. Nami ninaahidi sitakuacha maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maisha ya Aneti. Leo Aneti amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yaliyomtesa na kumsumbua yamefika mwisho. Ninaona mwanzo mpya wa maisha yake. Ninaona unavua ule utu wa kale, unavua mateso katika mwili wa Aneti, unavua mauti, unaitupa nje, unaondoa kila laana, kila mkosi, kila uchawi unaondolewa kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu. Aneti, umewekwa huru leo, utayafurahia maisha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa wewe ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Endelea kuhudhuria semina hii mpaka Jumapili, na wewe sasa ni mshirika wa kanisa hili. Utaendelea kusali hapa na kulelewa kiroho hapa, shetani hata kuweza. Asante, unaweza kurudi kuketi. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna Ugonjwa, kuna ugonjwa unakusumbua, hata umekuwa na hofu sana, njoo mbele haraka, ambaye unataka kuponywa ugonjwa unaokusumbua. Sasa kupunguza hizi maiki. Njoo mbele ambaye unaumwa. Unasema mimi naumwa, nataka uponyaji. Weke mkono wangu juu yako upone hapa sasa hivi. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu
Yanawezekana.
Bwana Yesu, lithibitishe neno lako. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Waponye hawa sasa. Waponye hawa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uvimbe katika tumbo hili, uvimbe katika kizazi, na kuapisha, toka chia kwa jina la Yesu, uwe mzima. Mateso, kila roho inayosababisha magonjwa, toka chia, toka chia haraka, funguka uwe mzima. Mateso, vidonda vya tumbo, vidonda unanisikia, kauka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Saa hii unakauka, saa hii unakauka, saa hii unakauka, saa hii uwe mzima. Kila teso katika mwili wako, kila teso katika nafsi yako, kila teso katika tumbo, haya, potea, potea mateso, wapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, uwe mzima. Inua mkono paka kule nyuma, sema nakemea kila roho ya kizuizi iliyojipanga kunizuia nisikutane na nguvu za Mungu. Iniachie, iniachie, iniachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, usinipite. Wiki hii nitashuhudia nguvu zako zikinishukia kwa namna ya ajabu sana, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Na wewe unayenifuatilia popote pale unaponifuatilia, nguvu hii iliyowafungua watu hapa inakufungua pale ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mateso, msiba, magonjwa, nguvu za giza, pepo wachafu, aina za kichawi zinazotesa maisha yako, ninaziapisha. Funguka hapo ulipo, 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 kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shangilia Yesu. Lete chombo cha sadaka. Chukua sadaka yako nzuri. Kesho tunaendelea na semi. Mafundisho ni matamu sana. Naomba uje na jirani yako.